Chenye
Yeah, ongeza sauti sasa kidogo.
Kwanza ni siku ya jana alianza kuja baba na alikuja mida ya saa 4, alafu akaja mama mida ya saa 5. Mida ya saa 4 mimi baba ndo nilimfungulia na alikuwa yuko sawa, alikuwa na tatizo lolote. Lakini mama alipofika alifunguliwa na mtu mwingine, na ndo alisema na ni mfanyakazi, akasema kwamba mama ameelewa. Na alikuja chumbani kwetu akagonga afunguliwe zipu ya nguo, akawa amefunguliwa na kwenda chumbani. Lakini pale pale baada ya kufika chumbani hazikupita dakika nyingi, akaanza kuongea maneno ambayo sio mazuri, akanatukana kwa muda mrefu, na baba alikuwa amekaa kimya. Lakini baada ya hapo ndo tukawa tumereact na sisi kutoka chumbani kuona nini kinaendelea. Walikuwa chumbani kwao wameshafunga, kasikia milio mitatu ya risasi. Sasa kupiga kelele kusema nini kinatokea, kamsikia baba anasema kwamba mimi nataka kujiua, anasema nataka kujiua, na akahesabu pale pale moja, mbili. Mimi nikaa nimepiga kelele na kuambia baba usifanye hivyo, utatuacha na nani? Lakini baada ya kuambia vile, kamwona baba kama yuko sawa, japokuwa sisi tulikuwa tujaingia kule chumbani kwao, tukaona wako sawa na wanaongea vizuri, sauti ya chini. Mama nikamsikia anaomba msamaha, anamwambia baba amsamehe kwa kilichotokea. Na baada ya muda sisi tulivyoona wako sawa, tukawa tumetawanyika. Ndio niliposikia mlio wa risasi wa mwisho na kukimbia, nikamkuta mama anajivuruta, damu zinamvuja, anaongea kwa shida, na akasema kwamba baba yenu ameshafariki, kajilipua na risasi. Na akasema yeye tumwaishe hospitali, maana ndo aliyebaki kutusaidia. Ndo kumwaisha hospitali, lakini tayari baba alikuwa ashakufa pale pale, maana alipigwa risasi ya kwenye kifua. Lakini mama kuanzia muda huo wanawasiliana na mama, wanasema kwamba yuko vizuri. Lakini imefika leo saa 1 naye tukaambiwa amefariki.
25 mwezi huu wa tano mwaka huu kwenye majira saa 4 na dakika 15 za usiku katika mtaa wa Kanyerere, kata ya Mahina, wilaya ya Nyamagana hapa Mwanza. Kuna mtu anaitwa Maximilian Ngedere Tula, yeye ana miaka 40 na ni mkazi wa huo mtaa wa Kanyerere. Alimjeruhi kwa kumpiga risasi mke wake kwa kutumia bastola ya namba BJ 30666 yenye usajili namba 00103129 maeneo ya mgongoni na risasi hiyo kutokea tumboni, lakini vile vile kwenye mguu wake au paja lake la mguu wa kulia. Huyo mke wake alifahamika kwa jina la Teddy Patrick, ana miaka 38, yeye ni mkazi wa Kanyerere. Na alikuwa anaishi pamoja katika hiyo nyumba ambayo tukio limetokea. Inadaiwa au inasemekana kwamba wawili hao wote walikuwa ni wafanyabiashara wa samaki, na mwanaume, yani kwa maana bwana Kedere, yeye alikuwa anamiliki silaha hiyo kisheria, na inadaiwa kwamba muda huo walikuwa wametoka kwenye shughuli zao hizo za biashara. Sasa wakiwa ndani chumbani walisikika wakiwa wanagombana, yani ilikuwa inaonekana kama hakuna maelewano kati yao. Ndipo baada ya muda mchache zikasikika au ikasikika milio ya risasi kadhaa kule ndani, maana kule chumbani. Kwa Kutokana na sauti zile ya risasi, majirani walitoa taarifa ya polisi, lakini wengine wakaweza kufika mpaka pale baadaye akiwa na polisi, na ukamkuta huyu Bi Teddy Patrick.
Jumla, mimi ningeshauri serikali hasa jeshi la polisi linapotaka kutoa silaha kwa mhusika lazima limpime. Haya ni matatizo yanaweza kutokea na si tukio la kwanza kujitokeza katika mtaa huu, hasa kwa jumla kwa Tanzania nzima, kwa sababu kwa Tanzania matukio mengi yanayojitokeza ya mtu kujipiga risasi au kuua mwenzie naye hatimaye kujiua mwenyewe. Kwa mimi ningeshauri tu serikali pamoja na jeshi la polisi kwamba linapotoa silaha lijaribu kutoa kwa umakini, hasa likihusisha wenye viti wa serikali za mitaa, kwa sababu wenye viti wa serikali za mitaa tunawafahamu hao watu, lakini unakuta kwamba mtu anapewa silaha, mwenyekiti hana taarifa.
Jirani wa marehemu.
Tuambie wewe.
Sisi usiku tulisikia milio ya risasi, na kwa sababu tulikuwa hatujui kinachotokea tukajua ni majambazi. Tungali bado tunatafakari nini tufanye, maana tulikuwa tumejua labda mtaa umetekwa. Tungali bado tunatafakari, tukasikia mlinzi getini kwetu anagonga, anasema mama, mama, mnahitajika huku. Tulipotoka tukakuta watoto wanalia, wanatuambia twende mumsaidie baba, anakufa, mumwaishe hospitali. Kwa hiyo tukaja mbio kuja mpaka chumbani, tukakuta damu nyingi chini, tukamkuta amelala kitandani. Kabla tujachukua uamuzi wa kwanza kumbeba, nikawa nimemshika kumcheki ana hali gani, kweli alikuwa amekwisha kupata roho. Nikawaambia watoto tutulie, alafu tujue cha kufanya, kwa sababu hatuwezi kumpeleka hospitali, alikuwa amekwisha kata roho kabisa.